Mtakimbia mpaka lini?
Wewe ni nani? Na kwa nini tuko hapa?
Mpo hapa kwa sababu ya tukio ambalo mmelifanya. Na kuhusu mimi ni nani? Mimi ni mtu ambaye mlimfanyia tukio, nina ukaribu naye. Kwa hiyo nina haki ya nyinyi kuwepo hapa.
Tukio gani?
Oh, swali zuri. Na pole ni kusahau, kwa sababu ni muda mrefu toka mmefanya tukio kama hilo. Hivi mlifikiria kabla ya kufanya kitendo ambacho mmekifanya? Mlikitafakari kitendo chenu kabla mjakifanya kwanza, au mlikifanya tu bila kutafakari?
Sisi tumefanya nini?
Na huenda mkajiuliza tulifanya nini, na labda hamwezi kujiuliza baada ya tukio ambalo mlilolifanya, yule mliomfanyia tukio hilo yuko wapi mpaka sasa hivi? Mnaweza msijue tukio ambalo mmelifanya limefanya kitu gani kingine. Hamwezi jua mmesababisha maumivu gani kwa mtu ambaye mmefanya tukio kama hilo. Hivi mliwahi kujiuliza mkifanya hicho kitu kitamkuta na mtu ambaye mmemfanyia tukio hilo? Mlishawahi kujiuliza hicho kitu kabla mjafanya?
Tukio gani? Mbona hatukuelewi, unatuacha njia panda?
Umetukodisha watu waje watukamate, wametupiga. Sasa tunaamka tuko hapa hivi. Alafu tukio gani?
Amewapiga, sio? Mmepigwa. Na wewe umepigwa. Na wewe umepigwa. Sikilizeni mimi. Naomba mjitafakari kwenye akili zenu. Tukio ambalo mmelifanya ni kama angefanyiwa ndugu yenu kwenye familia yenu, kutoka kwenye ukoo wenu, alafu wakafanya kama alichokifanya mtu aliyefanya kwenye familia yetu.
Dawa ya madoa inapita na kuchatisha nguo nyeupe kujiharibu wimo.
Mmejiuliza kwamba kingetokea nini? Sawa,
Niambie kule dawa ya madoa inapita.
naomba angalia hiyo video.
Lakini hiyo video ya uongo hiyo.
Lakini dada huyo alitutaka mwenyewe na alituforce na akatuahidi kutupatia kiasi cha fedha endapo tungelala naye tukatimiza jambo lake ambalo alikuwa anahitaji. Kwa sisi kosa letu ni nini hapo?
Kwa hiyo video ni ya kutengeneza ama aliwaforce kwa kuwapa pesa eti mlale naye?
Yaani mpaka hicho kinaonekana hivi, na maana yeye mwenyewe ndo alikuwa anataka. Matakwa ni ya kwake mwenyewe, alitulazimisha na akatuahidi kutupatia kiasi cha fedha.
Mnajua yuko wapi mpaka sasa?
Hakuna anayejua na hakuna anayejali kwa sababu kazi yetu ilishaisha aliyokuwa anahitaji.
Ulishawahi kuona mpishi anapika chakula jikoni alafu akazidisha moto likiungua? Mlishawahi kuona? Mlishawahi kuona? Au mlijiuliza kwamba tukio mlilofanya kitakachotokea ni nini baada ya tukio hilo?
No, no, no. Unataka kufanya nini?
Baada ya tukio mlilofanya ndugu yangu wa damu kabisa, toka nitoke tumbo moja, akachukua maamuzi ya kwenda kujiua kwa maumivu makali sana ya kujinyonga, na ninyi ndio sababu ya hilo tukio. Wewe na huyu ndio sababu ya hilo tukio na ndugu yangu kujinyonga. Kwa hiyo sidhani kama kisha mkarekodi connection na kuzipost mtandaoni. Tukio hilo likapelekea yeye kufariki, lilipelekea yeye kwenda kujiua kwa sababu ya kuepuka aibu. Na leo nyinyi mnakufa. Nakufa.
Lakini ungetusikiliza kwanza.
Hey!